Bilal venye alikuwa na elimu, Waarabu walikuwa wakimtuma tijara na wanampatia mali yake, anaenda anafanya tijara na anawarudishia, na alikuwa ni anawaletea riba kubwa sana. Bilal katika hizo safari zake sasa, venye ndio tumesema akienda akisikia tu kwamba kuna mtu amekuja, kuna mtu amekuja, ndio sasa akarudi Maka. Lakini vile alikuwa amesikia kwamba mtume watu hawaachi kukutana naye, hususan nani? Watumwa. Watumwa sasa ndio akatafuta njia katika tijara yake, masiri yake, sasa ndio akatokezea, akienda akapata fursa akiwa peke yake, kwa sababu ni tijara, akaenda akakutana na mtume na akasilimu. Siku moja sasa kurudi akiwa kwa Madina Maka, akaona hizo asnam akazilaani na akazitemea mate. Katika watu walikuwa kumbe amesimama hapo kando ya Kaaba, akamuona, ndio akaenda kumshtaki kwa maula wake. Akaenda akasema ati kwamba huyu mtumwa wako amekosea Mwenyezi Mungu. Akasema iwezekani, mimi unanijua naabudu nini Allat wal Uzza. Sasa inawezekanaje mtumwa wangu akawa amefanya kitu kama hiyo? Ikabidi waende wakamuuliza, kumuuliza ikakuwa yeye pia akakiri akasema kwamba ni kweli nimefanya hivyo na siamini kwamba huyu hii jiwe na hii sanamu ni Mungu. Akachukuliwa kupelekwa kuadhibisha, akaambiwa urudi kwa Mungu ambaye ni sanamu na ni Lat na Uzza, na uamini kwamba yeye ndio Mungu na ukufuru dini ya mtume. Akakataa, wakamwambia utaadhibiwa, utauliwa, akakataa. Akalazimishwa, akaekewa venye tunajua kisa chake, ile kudhulumiwa wake, akaekewa mawe, akapigwa, lakini bado alikataa. Katika vitu ambazo yani cheo cha Bilal ambaye tunaweza kumpatia kati mwanzo ya Uislamu ni hapa. Bilal alikuwa kuna wafuasi kabla hata Islamu ajaingia Uislamu. Ile elimu yenyewe alikuwa nayo, inasemekana, hadithi inasema kwa Makka ilikuwa ni watu 7 ama kama 7 mpaka 12, ilikuwa haipiti watu 12 wenye wako na elimu. Na hiyo elimu ndio ilikuwa inafanya kwamba watu wanawatii. Sasa yeye alikuwa ni mtumwa, watumwa wote walikuwa wanamfuata, na kando yapo watu wa kawaida ambao walikuwa ni watu wa nini ahrar, walikuwa pia wakimfuata kwa ajili ya elimu yake. Hiyo kusoma yake na elimu yake alikuwa tayari ashapata wafuasi. Sasa kuingia dini ya mtume ilisababisha watu wengine pia kukubali Uislamu. Wakasema sasa huyu mwenye ako na elimu anajua zaidi kutuliko. Watumwa wengi wakafuata Uislamu na watu pia wa kawaida pia wakakubali Uislamu. Sasa hapo ndio ilikuwa tukiangalia tukitofautisha baina ya watumwa, tunaona Bilal alikuwa akiadhibiwa zaidi kuliko watumwa wengine. Kwa sababu ilikuwa ni nini? Yeye akirudi kwa kuabudu sanamu itakuwa watu wengine pia watarudi, kwa sababu wanamfuata yeye, ni kama nini mkubwa wao na ni kama hoja kwa watu. Na watumwa wote ndani ya nyumba walikuwa wakikataa kuwatii nani? Akina Maula kama akina Abu Sufyan. Watumwa wao pia walikataa kufuata mambo ya akina Abu Sufyan. Sasa hiyo ni cheo ya kwanza kwamba yeye alikuwa ni njia ya kuingiza watu wengine pia Uislamu kwa njia ya elimu yake na kwa njia ya takwa yake. Sasa baada ya hapo ndio mtume akatumana sasa Bilal anunuliwe na aachiliwe. Sasa mtumwa tuseme kwa sasa hivi kwa pesa tuseme Irani ambayo tunajua wote, tuseme mtumwa anauzwa milioni 4 pesa ya Irani. Mtume alituma pesa mara 10 yake venye inasemekana, tukiangalia nini katika masdari ya kitabu ya Nabii Sirat Nabii al-Azam, anafanya hiyo bahth, anasema alilipa mara 10, kama ilikuwa ni milioni 4 akalipa milioni 40, kwa sababu alikuwa kama wangelipa milioni 4 hawangekubali.
Sasa hiyo ni bei ya kawaida, na sisi shida yetu sio hiyo pesa. Shida yetu ni kwamba yeye anasababisha watu wengine kuingia kwa Uislamu. Sasa ndio hiyo fikra ipotee, na ni watu wa tijara na ni Waarabu wanapenda pesa. Wakafanya vipi? Wakasema ati sawa, tutatuma pesa zaidi ndio isababishe hiyo fikra itoke, wakubali kumuuza Bilal. Mtume katika Amwal Khadija akatoa mali ndio akaweza kumnunua Bilal bin Rabah al-Habashi radhiyallahu anhu.